Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, hii ni Jumatatu asubuhi njema kabisa ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Moja kwa moja acha nikusomee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, kurasa ya kwanza, vichwa vya habari vinasema kwamba habari ya kwanza inasema kwamba mwaka mmoja wa Trump na mkwamo wa ahadi zake. Habari zaidi iko ndani ya hii gazeti la Mwananchi kurasa ya 22. Tukienda katika kichwa cha habari kingine kinasema kwamba hospitali ya Mkapa Dodoma kupandikiza figo. Habari nyingine inasema kwamba pingamizi na vituko Kinondoni na Siha. Chadema yadai mgombea wa CCM ana kasoro katika fomu ya na taratibu. Kampeni zaanza kwa wagombea kuzungumzia ushindi wao wakiwa Ukawa. Majaliwa afungua makucha yake Butiama. Yanga yashusha presha Azam ya kwea kileleni. Mvua ya waumiza vichwa TRL kurejesha miundombinu. Waziri atoa agizo kwa kiwanda cha Dangote. TPSF nayo yapiga marekebisho ya sheria ya ardhi. Tukienda katika kurasa ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Mwananchi, vichwa vya habari vinasema kwamba Simba na Kagera Sugar dakika 90 za kisasi ligi kuu. Yanga ya shusha pressure, Azam ya kwea kileleni. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Nipashe, kurasa yake ya kwanza, gazeti letu la Nipashe, vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba Noa yateketeza nusu ya familia ikienda msibani. Mbivu na mbichi fao la kujitoa. Sheria kupitishwa, mkutano wa bunge unaoanza wiki ijayo itasema kama kusubiri mpaka miaka 55 au la. Maelezo zaidi utasoma ndani kwenye kurasa yako ya pili ya gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Mboya atuma neno tume ya uchaguzi. Habari nyingine inasema kwamba wazazi matatani mahali ya ng'ombe. Yanga morali sasa upo juu. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Habari Leo, ndugu mtazamaji, kurasa yake ya kwanza pia vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba michango ya watokea puani walimu wakuu. Bandari daa yaongeza ufanisi, yapakua magari 600 kwa siku. Hiyo utaisoma zaidi kwenye kurasa yako ya pili. Kuna habari nyingine inasema kwamba mafuriko yazisomba kaya 2700 Kilosa. Hiyo pia utasoma ndani kwenye ukurasa wako wa pili. Habari nyingine inasema kwamba Majaliwa amkabidhi TAKUKURU meneja wa TBA Mara. Na yenyewe utasoma ndani vizuri kwenye kurasa yako ya Habari Leo. Habari nyingine hapa juu kwenye kurasa wa kwanza wa Habari Leo inasema kwamba MV Njombe na Ruvuma zafungua fursa Msumbiji na Malawi. Na kuna habari nyingine pia inasema kwamba Yanga yatakata taifa. Tukienda katika kurasa ya mwisho ya Habari Leo, vichwa vya habari vya gazeti yetu vinasema kwamba habari ya kwanza inasema kwamba Vanessa aacha gumzo Mlimani City. George Weah akumbusha enzi zake. Habari nyingine inasema kwamba Yanga ya takata taifa. Simba ya ivaa Kagera Sugar yatolewa kileleni. Tukienda katika gazeti letu la Tanzanite, ndugu mtazamaji, kama unavyoona kurasa ya kwanza hapa, vichwa vya habari vinasema kwamba Dawasco yagharamia matibabu ya wahanga na moto Buguruni. Marekani yasema Afrika ni muhimu kwake baada ya matamshi ya Trump. Kakobe kitanzini. Sakata la utakatishaji la waibukia CRDB Bank ni kwenye suala la mkopo tata wa Bank M kwa dhamana ya serikali. Kigogo wa serikali avuruga ndoa ya mfanyabiashara. Rais Magufuli analiishi azimio la Arusha. Hiyo utasoma vizuri kwenye kurasa la 9. Gazeti letu la Q kurasa ya kwanza inasema kwamba habari ya kwanza pia inasema kwamba wabakwa baada ya kujifungua, utajiri wa wasanii Masanja namba 1. Ana akaunti yake inasoma bilioni 100. Alichokifanya Kenya ni kufuru. Hiyo ni gazeti letu la Q. Tukienda katika gazeti letu la Ijumaa, gazeti letu la Ijumaa kurasa yake ya kwanza kabisa, habari, vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba chokora mbaroni kwa ujambazi da, madai ya kuzaa ovyo, serikali ya mjia juu Diamond yamwita na aelezwa nini cha kufanya. Kama unavyoona hizo picha, ndugu hao ni wapenzi wote wa Diamond. Tukienda katika kurasa ya mwisho wa gazeti letu la Ijumaa, ndugu mtazamaji, vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba wanaume tata wamtolea udenda Idris. Morogoro huko mnenguaji apata balaa. Shinyanga fisi wageukia tishio. Una ubuyu hapo, ujauzito wa kigogo wa mficha Masogange. Hiyo ni habari nyingine. Na habari nyingine inasema kwamba huku akiwa hoi kwa kipigo, kijana alia nusura. P-Funk aniue. Kama unavyoona picha hapo, asimulia ilivyobondwa na kisa. Tukienda katika gazeti letu la michezo la Mwanaspoti, vichwa vya habari hapo juu. Habari ya kwanza inasema kwamba siku 63 hajaonekana, huyu ni Azori. Habari nyingine inasema kwamba mastaa wote Msimbazi wapagawa na Mfaransa. Yanga SC hao mdogo mdogo. Dante naye apewa ndinga. Azam FC ya paa. Ishu ya kocha Lwandamina kumbe ipo hivi. Utasoma vizuri ndani ya gazeti lako na Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Pogba ataka mshahara wa Sanchez. Habari nyingine inasema kwamba Simba na Kagera lazima mtu apigwe. Ni kurasa mbele ya gazeti lako la Mwanaspoti. Kurasa ya mwisho ya gazeti lako la Mwanaspoti pia imesema kwamba kimeeleweka, Sanchez huku Mkhitaryan kule. Gazeti lingine la michezo, ndugu mtazamaji, ni la Champion. Kurasa yake ya kwanza, vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba Sanchez na Mkhitaryan wafanyiwa vipimo. Okwi afumua kikosi Simba akivaa Kagera Sugar. Mfaransa wa Simba aifanyie umafia Yanga. Yanga SC yaanza kurudi kwenye reli. Asante Kwasi, nipo tayari kuwa mshambuliaji. Haya ni maneno ya Kwasi. CAF ambao ni Kafu waliondoa jina la beki Mkongo wa Yanga. Tukienda katika kurasa yetu ya mwisho ya gazeti la Champion, na ndo gazeti letu la mwisho, vichwa vya habari vichache. Habari ya kwanza inasema kwamba Sanchez rasmi Man United. Dortmund wagomea fedha za Arsenal. Asante ndugu mtazamaji kwa kusikiliza magazeti yetu ya leo. Bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, na kama una YouTube ya Kiswahili bonyeza kitufe kimeandikwa fuatilia.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.